اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, vipenzi vya Allah, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama alyaumu, ama siku ya leo tupo katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu mbalimbali kama kawaida yetu. Kwa wale mnaotufuatilia ndugu zangu katika imani, hata wale msiokuwa Waislamu mnaofuatilia vipindi vyetu hivi, makusudio ni kupambana na ushirikina na wanga na wachawi waweze kushindwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Penzi watukufu, mnanipigia sana simu. Kuna siku nilikuwa naeleza jambo kwamba nilimkamata binti mchawi wa miaka 13. Sasa watu mnanipigia mnaambia, Maalim Shabani, mtueleze tueleze hichi kisa. Nakumbuka mimi nimeshawahi kukieleza, niliandaa episode maalum nikakieleza hali ilivyotokea, lakini sana watu huwa hawafuatilii vile vipindi vya nyuma. Mtu akiingia YouTube anaona vipindi vya karibuni, na mtu kufuatilia kipindi cha 200 huko sio cha 300 huko inakuwa ni ngumu sana. Na ndio maana nikizungumzia swala hili wananiambia, Maalim Shabani, mtu hadithi ilikuwa kuwaje kuhusu huyo mtoto wa miaka 13 kumkamata uchawi. Mimi leo nitahadisia kwa muktasari tu. Sitahadisia kama vile ili na wewe ambaye unayenitumia message kwenye WhatsApp unaniambia kwamba ni hadithi ilikuwaje, lengo najua unataka ujifundishe kitu katika hili jambo ambalo la kumkamata huyu mtoto wa miaka 13 mchawi ilikuwaje. Wapenzi watukufu, ili niende tu haraka haraka, mimi nina madrasa nafundisha watoto pale Qur'ani na wahifadhisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Madrasa hile inaitwa Madrasatu Tawfiq, iko maeneo ya pale pale nyumbani. Watukufu wa Islam, siku moja miongoni mwa masiku binti mmoja wa miaka 13, mimi nilitoka nilienda zangu msikitini. Yule binti ni katika wanafunzi wangu. Nilienda swala la asri kusali, nikawaacha wanafunzi pale nyumbani, na pale nyumbani alikuwa na pale madrasa pale nyumbani alikuwa mke wangu pia, ila yeye alikuwepo tu na pilika zake. Sasa ghafla ikatokea yule mtoto wa miaka 13 akamkamata mtoto mdogo akamkaba. Alimkaba shingoni namna hivi. Yule mtoto aliokabwa ni kwa umri kwa miaka 7 humo, kitu kama hicho. Kilichotokea, wale watoto wanafunzi wote wakakimbia pale madrasa. Walivyokimbia sasa, mke wangu akatoka ndani kuja nje kusikiliza kwamba kimetokea nini, mbona watoto wote wakimbia hapa madrasa. Akamkuta yule bibie, yule binti amemkaba yule mwanafunzi wa kiume. Yule binti wa miaka 13 amemkaba yule mwanafunzi wa miaka 7. Kilichotokea, akajitahidi kutaka kumbamandua, kumtoa yule binti, lakini kwa kweli hakumweza. Sasa kwa sababu mke wangu mimi alikuwa anasoma zile aya za ruqya amezihifadhi kichwani. Sasa ikabidi aanze kusoma zile aya za kubatilisha sihiri, zile aya za kumfanya shetani au mchawi asalende mbele ya maneno haya matukufu. Alikuwa akisoma ile inna ma sanau kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Alikuwa akisoma aya kama hizo, akawa akisoma ile wattaba'u ma tatu. Alikuwa akichanganya changanya, na maana time mwenyewe alikuwa tayari ameshavurugikiwa kutokana na lile tukio. Akawa anasoma ile falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bisir inna Allaha sayubtiluhu, akawa akisoma zile aya. Kiufupi, baada ya kuanza kusoma zile aya ndani ya dakika 2-3, yule bibi akawa kama ameishiwa nguvu, yule binti akabidi amwachie yule mtoto. Yule binti akawa amekaa chini hajielewi pale, na yule ambaye alikuwa amekabwa akawa amekaa kwa pembeni. Ghafla mimi nikarudi zangu. Sasa kipindi narudi msikitini, kurudi pale madrasa, nikakuta watoto wanakimbia kimbia. Imekuwaje? Wanasema kule kuna binti, sitaki kumtaja jina, amekaba watoto, amepandisha mashetani. Nilipofika pale mimi ikabidi nianze kumsomea dua yule binti, Nilipomsomea dua, kilichotokea ikabidi nimwite mama yake mzazi yule binti. Nilipomwita yule mama yake mzazi kuja pale, nikaanza kumweleza, nikamwambia bana, matatizo aliyokuwa nayo binti yako unayafahamu? Alikuja pa kesho yake akanyambia, bana, mimi mwenyewe kwanza nimesilimu. Mimi nimesilimu, nimesilimishwa tu, nimeingia kwenye Uislamu na huyo mwanamume nilioingia kwenye Uislamu ndio nimezaa naye huyo mtoto, lakini huyo mwanamume mpaka sasa ana chochote, ana huduma yoyote na mie? Mimi mwenyewe mpaka mkiniletea habari kama hizi nakuwa nachanganyikiwa, nakuwa sijielewi, nakuwa basi niko tafarani. Kiukweli hata mimi nashindwa, sijui nifanyeje. Sasa mimi mwenyewe kwenye Uislamu ni mgeni mimi. Subhanallah, mimi kwa huruma yangu nikamwambia, anasema na pia akawa ananiambia na maisha magumu, biashara nafanya za ndizi, nifungua kama genge, biashara haitoki. Mimi kwa huruma yangu ikabidi nimwambie yule mama yule binti, nikamwambia basi jitahidi uje kwenye dua, mimi kwenye dua nitakufanyia dua bure, nitakusomea na insha Allah Mwenyezi Mungu atakufungua katika masala ya kiriziki, itakuwa nyepesi, na huyu mtoto pia afanziwe dua, kwa sababu kwa hali hii si hali nzuri. Yule mama akaniuliza dua hiyo inahitajika gharama kiasi gani? Nikamwambia dua ya huyu mtoto tafuta gharama kama 100,000. Yule mama akasema hiyo 50,000 sina uwezo nayo, je 100,000? Lakini alivyoniambia mimi nimesilimu, nimeingia kwenye Uislamu na nini, mimi ikabidi nijisikie huruma. Nikasema mtu mwenyewe huyu akirudi je, akiritadi itakuweje? Nikamwambia basi wewe tafuta gharama chochote utakachokipata, tununue dawa, kisomo mimi nitajitolea bure, kwa sababu ni sehemu yangu pia, nitajitolea kwa ajili ya Allah, na pia huyu ni mwanafunzi wangu. Tukakubaliana na wewe mwenyewe kuanzia kesho njoo kwenye dua. Kweli yule mama akaja katika dua pa kesho yake, nikamfanyia kisomo. Alhamdulillah. Baada ya kumfanyia kisomo yule mama mwenyewe wa yule mtoto akawa amekwenda zake. Alivyokuwa ameondoka yule mama kule nyumbani kwake pale jirani pale, akaja pia mdada mwingine ambaye ni rafiki na huyu mama, naye alikuwa na mashakili yake, akaja kule kwa ajili ya kuja kumfanzia dua, alikuwa na matatizo. Nikaja kweli kuja kumsomea maneno ya Allah. Nilipokuja kumsomea maneno ya Mwenyezi Mungu, yule mama jirani akapandisha mashetani kipindi namsomea. Alipopandisha akasema, ya ustazi, wewe unatusomea sisi maneno ya Mwenyezi Mungu, yaani watu wakorofi huwasomei, unakuja kutusomea sisi tuliokaa humu kwa huyu kiti, hatuna tatizo lolote. Mashetani kaida yao ni urongo, huwa kazi yao ni kuongopa tu, usiwaamini. Yaani usiwaamini mashetani, mara nyingi wao ni waongo. Yaani kwenye maneno 10 akiongea basi neno la kweli mara nyingi linakuwa ni moja. Nikamuuliza, kwani wapi wakina nani wanaostahili kusomewa kama si wewe? Akasema yule aliyokuja jana hapa kusomewa, kwani yule unafikiri ni mgonjwa? Yule si mchawi tu kama wachawi wengine. Hapa amekuja tu kuangalia na kukutesti na kwa kisomo ambacho alichokipata hapa, na alijua labda wewe ni mtu unachanganya changanya, yule hatorudi tena hapa kuja kusomewa. Mimi nikasema mashetani bana, kazi yao ni uongo tu. Kufitinisha tu, lengo nataka mimi nisimsomee huyu binti asipate salama. Imani yangu mimi ilikuwa ikawa imekita hapo. Basi baada ya hapo kilichochukua kimetokea, utukufu wa Uislamu, tukaendelea. Yule mama kweli hakuja tena kwenye kisomo. Siku ya kwanza, siku ya pili, kapita wiki, kapita mwezi. Kilichotokea mimi nilifanya nini baada ya pale kuhusiana na huyu binti? Ikabidi sasa niwaambie baadhi ya wazazi ambao tuwashirikiana pale madrasa kwa mambo mbalimbali, niwape taarifa hizi kwamba kuna binti pale amepandisha mashetani. Sasa je, binti yule anakabakaba wenzake pale, sija kamuua mtu, hatimaye ikaja kuwa tatizo pale. Je, huyu binti mnatoa ushauri gani? Ushauri ambao waliutoa baadhi ya wazazi wakasema, ili madrasa iwe salama, huyu binti inabidi tena hapa afukuzwe ili watu wapate kusoma kwa amani. Tulishia hapo, usiache kufuatilia kipindi kijacho, tutakuja kuelezea ilikuwaje baada ya binti yule wazazi kuwapelekea ushauri huu, kuambia huyu binti anapandisha na kabakaba wanafunzi, wakaniambia huyu binti afukuzwe.
Mimi niliwajibu nini na niliwaambiaje na ilikuwaje na yule mama ilikuwaje, aliendelea tena kwenye kisomo, ilikuwa kuwa vipi? Basi inshallah usiache kufuatilia kipindi cha pili kinachofuata, tuje kukamilisha ilikuwaje, kama muda utatosha tukamilishe, kwa sababu watu walikuwa na hamu nilifanya nini mpaka nikamkamata yule bibie wa miaka 13 mchawi kwa mkono wangu. Basi fuatilia kipindi kinachofuata. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Ndugu mtazamaji, kabla hatujamaliza kipindi chetu, tunawakumbusha wale Waislamu ndugu zetu, mmetupa ahadi mbalimbali, bado hatujapokea kamera hata moja. Kwa kweli tuna shida kweli ya vifaa, lakini hatujapata hata kimoja. Tunawaombeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe weka sadaka tunjalia yako, wallahi hutupi. Sisi tunafanya mambo haya, tunasoma visomo hivi, visomo watu wanavisikiza YouTube, watu wanapona. Si wote kwamba wanakuja kwa Maalim Shabani, wengine wanasikiliza visomo tu vya Maalim Shabani na wanapona. Jiulize, kamera yako wewe ndio imerekodi, ndio imepeleka YouTube, alafu mtu kule akasoma, akasikiliza, akapona maradhi yake, ikawa imemzuia kwenda kwenye ushirikina. Utakuwa umefanya juhudi gani kwenye Uislamu huu? Yaani mwagadi watu kwenye ushirikina, kwa sababu sio wataangaliwa Maalim Shabani kwa kuzungumza tu, la. Maalim Shabani pale kazungumza kitu gani kilichomsababisha mpaka mtu wa Uingereza, mtu wa Marekani, mtu wa Uganda, mtu wa Kenya, mtu wa Mozambiki, mtu wa Zambia, mtu wa nchi tofauti na Tanzania kasikiliza na kapona. Nini kilichopelekea kuelewa? Ni hicho kifaa chako wewe ulichotutumia. Ni hiyo laptop yako ndio imeedit, hiyo laptop yako ndio imefanya jambo hili, kamera yako ndio imefanya jambo hili, mpaka watu kule wakawa wenye kufanikiwa kwa ajili kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa usidharau Muislamu. Mwingine anasema kamera sasa hii kamera hii ishakuwa hivi, nimpelekee shehe mzima, nampelekea kamera kama hii, nampelekea laptop kama hii. Wewe tuletee shekhe. Yawezekana kwako kaona imechoka, lakini kwetu sisi ikaja ikatufaa. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuje kukutana kipindi kijacho, ndugu mtazamaji, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.